We. Twende. Hao wekundu hawa
Abana bavuye inyuma y'ikamba babatukura,
ndio wametoka nje ya kambi.
aba batukura n'ababanyi beza
Majirani zetu wamekuja kucheza na sisi wakimbizi,
batwakiriye neza.
na hawa njano hawa wa Yanga hawa
Aba b'umuhondo,
ndio wenyewe wanaishi kambini.
aba ni ba mw'ikambi.
Tunakabidhi ma MC, tunakabidhi maiki kwa mtangazaji wa mpira huu ili aweze kuendelea na utaratibu wake. Ataturudishia kwenye ratiba nyingine ya matangazo na zawadi. Karibu.
Asante.
Asante sana, asante sana, asante, asante sana, asante sana.
Asante kiongozi, karibu kwa kusema neno kabla ya mpira kuanza.
Jamani, hakuna maneno mengi hapa, sisi tunataka game. Mchezo uwe fair play. Hilo ndio fair play. Hakuna sababu ya kumrukia mwenzio mguu wa jicho ukamtia ulemavu. Hii ni sports, ni fair play. Dakika 20 kipindi cha kwanza, dakika 20 kipindi cha pili, atakayeshinda tunampa zawadi. Asante.
Yes, karibu sana, karibu sana jamani, karibu sana, karibu sana uwanja huu wa D1 baada.
Yes. Yes.
Nataka kudhihirisha hilo kwamba hii ni mechi ya kirafiki, itapigwa dakika 40, dakika 20 kila kipindi. Mtangazaji, endelea.
Yes, karibu sana na hujambo uwanja huu wa D1 moja kwa moja tunasubiri kipenga cha moto kilie kwa ajili ya kuhakikisha kushuhudia show ya kibabe baina ya community dhidi ya timu ya hapa nyumbani Refugees na Tari Kabumbu imeanza kusakata vumbi hard force. Weka pembeni kule kujaribu kumtafuta Justin, anapoteza mali. Levien uzi nambari 3 kutoka timu ya KM Tetezi. Weka mali katikati hapa, anaokoa mali tayari. Ndali Fofana na kabumbu itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Combine ya wakimbizi. Levien Jean Kaula Mwami Watendera cheza ndivyo sivyo tayari. Levien wanarusha kule air save. Anausindikiza na tayari anaudaka, anamwanzia pembeni Nkeshima na Jean Marie kutoka Ghetto Boys. Cheza pembeni Chief Kiumbe baba mzazi, password ya 14 amechezewa faulu tayari na Emily. Nawaza katikati ya uwanja El Capitano Maestro de Winge baba mzazi Gradel Mulumba Yusufu Lule katikati ya uwanja, password ya 14 de Winge Airplane Sumahili Design Jamari Nkeshima Airplane Design Sumahili Community wanashuhudia Lupaso de Winge Lule Mulumba Gradel Yusuf. Mchezaji wa kulipwa Bilson, cheza ndivyo sivyo. Chris Mulumba anacheza mali ile, anajaribu kucheza Mixedi, cheza ndivyo sivyo. Chris Bilson weka boli katikati, Shimirimana Didi anacheza ndivyo sivyo. Best Justin cheza ndivyo sivyo. Jean Kaula Mwami wa Tendere anaokoa mali tayari Nestori. Jean Kaula tena anajaribu kumwekea Jackson Hamenyimana, cheza ndivyo sivyo, na kabumbu litazama nje.
Kurusha huo ni kurusha kuelekea timu ya Host Community.
Wanaianza tayari katikati, Fofana cheza pembeni kule, Lucas Buda cheza ndivyo sivyo. Mwami wa Tendere Levien anaingia kwenye box tayari, Nkeshimana Didier,
Fanya madhambi pale.
offside ya kwanza, alikuwa tayari offside na anasema tuweke hapa, weka kabumbu hapa. Walikuwa wanaloa lakini kibendera hakufanya chochote. Refari wa mchezo akasema naiona ile, anauanza tayari Yasin mwekea Fofana katikati ya uwanja, cheza pale, amejaribu kumtafuta Justin Chief Kiumbe baba mzazi Levien, cheza ndivyo sivyo, anakataa tayari Lifat Justin jaribu kuweka pembeni huku Jamari Kashimana cheza vizuri sana Super Maestro the Wing Jamari anapoteza mali na tafsiri inasema amecheza ndivyo sivyo Justin akimchezea Mkeshima na Jamari kutoka timu za Ghetto Boys, timu ya kocha Makochali ambaye ni mkufunzi wa combine wa timu ya taifa unaweza ukasema ya combine ya wakimbizi hapa.
Password ya 14 Chief Kiumbe, baba mzazi kutoka Ghetto Boys, kutoka Young Boys kumradhi, anasimama nyuma ya mpira, anacheza pembeni kule kujaribu kumtafuta Jackson, lakini maji amezidi unga na tayari mpira umetoka nje, utakuwa ni wa kwanza goal kick.
Kwa kuwakumbusha, leo ni siku ya wakimbizi duniani. Tuna kauli mbiu ya mshikamano na wakimbizi, na hii mechi ya kirafiki kati ya timu ya wakimbizi na ile ya Watanzania ni katika kusherehekea siku na kuonesha mshikamano. Ndugu mtangazaji, endelea.
Levia Emaili na mpira, Chief Kiumbe, password ya 14 jaribu kumwekea Levie, lakini apishana gari la mshahara na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Combine ya Community. Lucas Buda katikati ya uwanja, Mixedi anacheza tayari, Jamari jaribu kucheza best, mpishana wote, Levie anachukua mali. Mlebwa anaangalia nicheze wapi, anaiweka pembeni huku Jackson amenyimana, anacheza tayari Captain Fantastic Chris Jackson anamwekea Mwami wa Tendere, anacheza tayari Mixedi, cheza ndivyo sivyo, Fofana relax kweli kweli, anakutana na Bilson hatari kwenye lango ya timu ya Combine kutoka Community, anacheza vizuri tayari Chris anacheza ndivyo sivyo Chris na Community, wakimbizi wanapata penalty. Combine kutoka Refugees wanapata penalty ndani ya dakika za mapema tu.
Asante pale amechezwa madhambi kwenye timu ya wakimbizi, kwa hiyo ni penalty mkwaju.
Ameunaa vilivyo Chris, ameutaka ndani ya box na tayari referee anaonyesha na anasema ni penalty.
Referee ni penalty imefanyika.
Subiri tuone penalty ya mapema tu.
Hebu
Uzi nambari 11 kutoka Combine ya wakimbizi ni mchezaji Shimirima na Titi kutoka timu ya Hodari, anauweka kwenye penalty spot.
tutajie nani anapiga penalty hiyo. Jamari, penalty hiyo tuangalie, inaweza ikabadilisha mchezo. Mpaka sasa hivi timu ya wakimbizi ina ball possession kubwa sana. Kwa hiyo tushuhudie mkwaju wa penalty. Mtangazaji, tuambie.
Hii ni timu ya wakimbizi ni Combine na ni moja kati ya timu ambayo ina hadhi ya kimataifa. Usiwaonee kuwa wakimbizi. Tayari Shimirima na dhidi ya uzi nambari 11 anajipanga, anasubiri kipenga cha moto kinalia. Anamwangalia Saifu Yasin, anamwangalia vizuri. Dhidi ya goli la mapema anaandikisha tayari Combine kutoka wakimbizi. Super Maestro, baba mzazi, anaenda rangu Yasin Saif na anasema mbona sikuona ulikuwa unanionyesha kupiga wapi? Bao la mapema tu, 1-0 kwa faida ya timu ya nyumbani, timu ya taifa hii.
Asante mtangazaji. Inaonyesha kuwa timu ya wakimbizi inaendelea kuwa maarufu.
Wanarudi kati na wanaanza tayari. Emily jaribu kucheza pembeni pale, Mixedi Justin anakata umeme, Levie Jean Kaula mwami wa Tendere, baba mzazi, baba Lebo bin Lebo, mashine ya kazi, anataa hivi pembeni kule Levie fundi wa kabumbu, password ya 14 Chief Kiumbe, mali na kubali ile, cheza vizuri sana Mexedi anapoteza mali. Jean Kaula Levie Jackson amenyimana, fundi wa kabumbu, ondoka na mali. Chief Kiumbe anacheza mali ile, ajaribu kucheza Fofana na kata umeme, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka Refugees. Lepien ajaribu kucheza kule, lakini tayari anaicheza Fofana na kabumbu imezama nje tayari. Levien uzi nambari 12 mgongoni tayari anasimama kurusha kabumbu ile.
Ni siku ya mkimbizi duniani. Tuna mechi ya kirafiki kati ya Watanzania na wakimbizi.
Arusha katikati ya uwanja, Jackson anachezea faulu tayari, anachezea mazambi Fofana na mali itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Combine ya Refugees. Wanaanza tayari, Lucas Buda anaweka pembeni huku, cheza vizuri sana Chief Kiumbe, Kapitano Maestro anacheza airplan sifuri kabisa. Grade Mulumba Yusufu Lule fundi wa kabumbu kutoka Jeshi Bilombe anacheza katikati huku, jaribu kumtafuta Bin Lebon fundi wa kabumbu anaingia katikati, Didier Shimimana
Anapaisha hiyo, imekuwa ni kosa kosa hiyo, imekuwa ni kosa kosa hiyo.
anakosa kweli, lakini maamuzi mipango. Didier Shimimana mchezaji hatari huyu, mmoja kati ya wachezaji ambao tumewashuhudia ndani ya ligi hii ya shirikisho la kabumbu ambalo limesimamiwa na Mheshimiwa Abe Mayele Kilo. Anajaribu kucheza shuti kule, lakini ikawa ni off target.
Mfungaji wa bao, kocha makochana anamwangalia, anasema Didier Nshimirimana ni ingizo la kulipa kweli kweli.
Bado kurusha. Ndugu mtangazaji, kama ndo unawasili, bao ni 1-0, wakimbizi wana bao moja ya Tanzania bado hawajapata bao.
Nestori Hafos anamwachia katikati ya uwanja Super Maestro the Winge, baba mzazi Lule Yusufu Gradel Mulumba katikati ya uwanja, password ya 14 El Capitano Maestro the Winge, baba mzazi, cheza Fofana Didier Nshimirimana kwenye nafasi, anacheza kule, anaokoa tayari Lifati kwenye nafasi, Jean Kaula Mwami wa Tendere, mali mizama nje, anamwanzia Bilson Mr Energy Levien Jean Kaula Mwami wa Tendere, Captain Fantastic anaweka katikati, anaokoa Nestori Mr Bilson, cheza pembeni kule, anacheza Lifat hadi Fosi anajaribu kugonga kichwa, lakini mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya combine ya wakimbizi. Grade Yusufu Lule, Chief Kiumbe, baba mzazi Lule kwenye nafasi sifuri, Chief Kiumbe cheza Bilson, wow, mali nakubali ile, cheza vizuri sana Lule Gradel Yusufu Mulumba anajaribu kudive na kabumbu, anamwambia just come on brother, anacheza sifuri kabisa, password ya 14, cheza ndivyo sivyo, Nestori anaokoa mali ile na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya combine ya Refugees.
Mpira wa kurushwa ni mpira wa kurushwa, ndugu mtazamaji, bado bao ni 1-0, timu ya mkimbizi inaongoza goli 1-0 na timu ya Tanzania bado hawajaambulia kitu.
Grade Yusufu Lule anamwekea Bilson, Captain Fantastic toka timu ya Timu anagonga laba, wow, cheza vizuri sana, anamwekea nafasi ile nafasi ya timu ya Community ile Bobby ile bado kwa nafasi, goal kick.
Okay.
Wanahaha wanaomba maji tayari Community. Hii ndio kambi ya wakimbizi brother.
Ndugu,
Vipaji vya kila aina vinapatikana hapa. Anaanza katikati tayari Yasin, cheza hapa Buta hadi Force kwenye nafasi, jaribu kucheza, anakutana na Yusufu, cheza mali ile na tafsiri nasema amecheza foul tayari Bilson.
ni foul kuelekea timu ya wakimbizi. Kwa hiyo tuone nini kinatokea pale. Ni foul kick hiyo.
Nestor anasimama nyuma ya mpira. Ukija kama unatoka England au unatoka USA, unaweza ukaona wakimbizi kama wenyeji hivi wanapiga lupaso kweli kweli, lunyasi wachezaji hao wenye hadhi ya kimataifa. Simama Nestori nyuma ya mpira, mwaga maji katikati, Jean Kaula Mwami wa Tendere, baba mzazi Bilson, ondoka na mali ile, Levie kwenye nafasi, Captain Fantastic Jackson Hamenyimana cheza katikati, Nshimirimana Didier anaokoa tayari Nestori, Chief Kiumbe Dewinge Maestro Capitano, bado wanayo mali wakimbizi. Lule Gratel Yusufu anamwekea Nshimirimana, afundi wa kabumbu, baba mzazi, mali na kubali, wanatafuta mpira kwa tochi mchana kweupe. Lule Suleiman cheza katikati ya uwanja, Dewinge baba mzazi anagonga kofi katikati, Lebo bin Lebo anacheza ndivyo sivyo. Krish anamwekea kwenye nafasi Captain Vice Chief Kiumbe Jean Kaula Mwami wa Tendere, Captain Fantastic anaugonga kisigino, amechezewa foul tayari na Hard Force. Kabumbu itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa Community.
Foul kick hiyo. Upande wa Community na mtangazaji, bao ni 1-0 mpaka sasa. Timu ya wakimbizi na ball possession karibu asilimia 60.
Gade Yusufu Lule Mulumba mwaga maji katikati kumtafuta Didier, hatari kwenye lango ya timu ya Gade. Maridadi, fantastic finish. Anamalizia kama anatoka Uingereza tu, kama Mohamed Salah anacheza vizuri kama Cole Palmer, anacheza kama Pedri. Welcome to Mr. Energy, kumi na kulipa hii captain nahodha wa timu ya D1 Umoja. Jana alikuwa kwenye mchezo dhidi ya Baraka Mosa, lakini shuhudia tu bado anacheza kama hajacheza chochote jana. Wanarudishwa kati, wanachengetwa leo, wanajiuliza, wanasema tuliko tuna kinaguti, tunachezaje hapa brother? Tayari hamwezi kuelewa.
Mabao ni 2-0.
Ya Inamba Murugamba ambao anacheza na Leopard.
Mtangazaji, asante. Mabao ni 2-0, timu ya wakimbizi na goli 2, timu ya Tanzania haijaambulia kitu. Ndugu mtangazaji, endelea.
Anapoteza tena Wilson Mr. Energy. Cheza ile pasi ile kwa maridadi sana. Anapoteza mpira tayari, cheza vizuri sana. Chief Kiumbe, Mwami wa Tendere, baba mzazi, Lebo bin Lebo. Anayo mali Chris. Cheza ndivyo sivyo, anapishana na gari la mshahara tayari ni fast. Mali ya kurusha kwa faida ya combine ya hapa nyumbani, Lebo bin Lebo, Jean Kaula Mwami wa Tendere, bin Lebo wa Lebo, Chief Kiumbe, baba mzazi, maestro, mali na kubali Yusufu Lule. Cheza vizuri sana.
Cheza vizuri, wanayo community wacheza ndivyo sivyo.
Na mpira wa kurushwa kuelekea timu ya kwasa.
Anakwenda Lebo amemdaka tayari Buta. Itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya community. Nyuma ya mpira mzee wa left foot uzi nambari 2 Gade Yusufu Mulumba.
Ndugu mtangazaji, timu ya Watanzania ya Host Community imezidiwa, ni kama vile golikipa wa wakimbizi hafanyi chochote pale, amepumzika, anasoma gazeti.
Anasoma gazeti tu, air save, air plan Deza Sumail. Weka cross kule, Mulumba Yusufu anakataa Nestori. Cheza Chief Kiumbe, baba mzazi maestro Nestori tena anakataa. Anaruka tena Chief Kiumbe kama kawaida, best anayo mali. Weka pembeni huko anacheza best. Jamari Nkeshimana anarudisha Fofana ndani. Anachezewa faulu tayari na mchezaji Nkeshimana, fundi wa kabumbu Dite, wanaanza Nestori best. Anamwaga maji katikati huku Jamari anakutana na Super Maestro de Winge, kijana mdogo Levie, wanashuhudia Lupaso kama wana kadi nyekundu hivi. Cheza ndivyo sivyo, Chief Kiumbe.
Na ni mpira wa kurushwa huo kuelekea timu ya Wakongo, Amin Sole ya wakimbizi.
Ile ni fat. Arusha katikati huku Ndali Fofana anajaribu kucheza, anacheza Fofana, anawapa mashabiki, anasema uwanja umekuwa ni mdogo, uongeze. Levie arusha katikati kumtafuta Vincent, anakata umeme tayari, ni Fati na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Kombaini ya wakimbizi.
Ni siku ya mkimbizi duniani, tunasherehekea
Jean Kaula mwami wa Tembere anakata vizuri best.
siku ya mkimbizi duniani kwa umoja na upendo,
Jean Kaula baba mzazi Levie Jackson cheza vizuri sana, Mr Energy Vincent Ndali Fofana anaucheza nje, mali inakuwa ni ya kurusha tena kwa faida ya Kombaini ya wakimbizi.
na mabao ni 2-0.
Ni mabao ya mapema tu ya DDA, lakini pia bao la Mr Energy, mwaga maji katikati huku Lebo bin Lebo cheza pembeni kumtafuta Grade Yusufu Mulumba Lule, ficha mali ile, anamwaga maji katikati, anakataa Nestori. Jean Kaula mwami wa Tembere best, ficha mali best, anamwekea Lucas Buda, ondoka na mali Captain Chris, baba mzazi de Winge, fundi wa kabumbu Grade, cheza vizuri Chief Kiumbe, Yusufu Mulumba Lule anamwekea de Winge Maestro Lule Lupaso kweli kweli, mali inakubali ile kama nje hard force Super de Winge cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje tena, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka community.
Mpira wa kurushwa kuelekea kwa wakimbizi,
Wanadai mpira uishi dakika za mapema tu. Lucas Paulo Buda rusha boli katikati, best.
mabao 2-0. Bao la kwanza limepatikana kwa mkwaju wa penalti.
Mpira wa kwanza anataka air play na mkono mmoja, anasema there is nothing that I'm doing. Air save, weka boli katikati ya uwanja, Fofana anakataa, anajibu mastaka vizuri, offside tayari. Best. Mchezaji Justin
Ndugu mtangazaji, mchezo unachezwa dakika 40.
anaanza tayari, Jamari Mr. Vincent Energy Vincent tena kwenye nafasi, anagonga kofi katikati ya uwanja, Chief Kiumbe Maestro Dewinge Maestro ni timu ya taifa, usishangae wachezaji hawa kuitwa maestro, wana level kubwa, level kubwa kweli kweli. Cheza vizuri Dewinge, tafsiri inasema amecheza foul akimchezea Emil ambaye sio DK.
Foul kick hiyo kuelekea kwa timu ya wakimbizi. Host Community wanapata nafasi nzuri sana, mpigaji mzuri pale anaweza akatumbukiza kimiani pale. Mtangazaji, endelea.
Yaani kumfunga Deza Sumaili free kick ya pale na rejea kabisa DR Congo ni moja kati ya matukio ambayo hayawezekani. Nasema mgeni rasmi ananisikia, lakini pia namuona kiongozi Mrema ananiona moja kwa moja, narejea kutoka hapa hapa uwanjani endapo akimfunga Airplan.
Ni umbali wa mita 15 kutoka kwenye lango hilo la timu ya Combine ya wakimbizi. Nituambie nani anapiga free kick hiyo?
Anasimama hadi Force uzi nambari 11 mgongoni, Airplan akimwangalia hadi Force anaogopa Airplan na tayari anaucheza nje, anasema brother, wewe ni hata acheze wapi brother, uwanja umekuwa ni mdogo ita. Hawa ndio wakimbizi, ni combine ambayo imechujwa hii, tunazo kama tano kama hizi. Cheza hadi Force, jaribu kucheza Super Maestro The Wing anaokoa mali ile, anakutana Krishna Best, Best anaweka katikati kule, Justin anasema unanikimbiza wapi?
Ni siku ya mkimbizi duniani.
Nimekabwa na mtu hatari huku, unipe hapa nicheze. Air save Deza Sumail akiwa na relax kweli kweli, golikipa mrefu kuliko hata urefu wa mita. Cheza pembeni huku Jaribu kumtafuta Bin Lepo, fundi wa kabumbu anaikosa. Nestori anatena kule Tuiruke, anakataa fundi Chief Kiumbe best relax na mpira anajaribu kuweka katikati, password ya 14, mtu hatari, kiumbe hatari, Jean Kaula Mwami wa Tendere, kama anacheza na ligi daraja la 4 hivi. Tuliza kabumbu best, jaribu kuweka katikati, nenda ndivyo sivyo, uwanja watakuwa hawajauzoea huyu, wanashuhudia Lupaso huko, cheza kule Lucas Buda, Ele Kapitano Maestro, baba mzazi wao Dewinge, fundi wa kabumbu, miaka 16 huyu anaanza kucheza timu ya taifa ya Tanzania, anamwekea moja kwa moja golikipa Air Plan.
Ni mchezo mzuri, mchezo mzuri sana. Chakula ya goalkeeper
Cheza vizuri sana Jean Marie Bilson, Mr Energy, fantastic playing. Levier cheza pembeni, mali na kubali Bilson, weka cross huku, anakataa mbali. Cheza vizuri sana Best anayo mali, anamwekea pembeni kule Krish, pishana na gari la mshahara na anasema brother, bora unaweka mbali.
mpira wa kurushwa kuelekea timu ya Host Community.
Chief Kiumbe Levier Jean Marie cheza vizuri sana. Jackson Hamenyimana kutoka Buffalo, Levier Chief Kiumbe cheza vizuri sana. Maestro de Winge Lule
Namba 2 mgongoni anashikilia mpira ule anamfuata zake pale.
cheza pembeni vizuri. Lepon bin Lepon cheza pembeni kule the Wing anacheza katikati kule, mali nakubali beza, wanasema njooni, tuko kama tunapigwa kadi nyekundu hivi.
Medical team naomba kufika hapa kwenye meza ya matangazo mtoe utaratibu. Medical team popote mlipo mfike hapa kwenye meza ya matangazo kwa ajili ya kutoa ujumbe wenu.
Jean Kaula anasema uwanja mbona ni wa kwangu wa Mufati, anacheza kule Sema ni Saifu Yasin
Medical team popote mlipo mfike hapa kwenye meza ya matangazo kwa ajili ya kutoa utaratibu. Medical team popote mlipo, mtangazaji endelea.
na waza katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo. Krish arudisha nyuma, cheza tena Krish anapoteza mali, Vincent kwenye nafasi, mwekea bin Lepo, fundi wa kabumbu. Lepo anajaribu kwa mbali kule, anakataa Fofana. Jean Kaula Mwami wa Tendere best jaribu kurelax kule, anachezewa foul tayari na Levien.
Ni siku ya mkimbizi duniani, tuna kauli mbiu ya Solidarity with Refugees, tushikamane pamoja na wakimbizi. Endelea mtangazaji.
Itakuwa ni foul, free kick hatari na uwanja ni story best. Cheza katikati ya uwanja huku, jaribu kumtafuta Hard Force, anapatwa na mtu hatari sana Lule. Hard Force kama anamdanganya hivi, jaribu kucheza katikati, cheza ndivyo sivyo, anagonga baba huku, lakini The Winge mashine ya kazi inayo ndali Fofana. Bado anaficha mali Fofana anakutana na Didier Shimirimana. Tafsiri inasema Didier ameunawa na itakuwa ni mali ya kuelekezwa upande wa Combine kutoka Refugees.
Asante sana mtangazaji. Mabao ni 2-0, moja likipatikana kwa njia ya penalty, nyingine kwa press nzuri sana, na timu ya wakimbizi na 2.
Fofana anaucheza The Wing, lakini pia ile kapitano Maestro Mwami wa Tendere cheza Fofana. Cheza kule Chief Kiumbe, password ya 14 Jackson Bilson Mr. Energy anamwekea Levier kwenye nafasi, fundi wa kabumbu ni Combine na captain anatafuta njia Levier anamkokota vizuri, anamwambia Lifot, anasema siwezi kukupisha, anafanya block tayari Jackson, ina maana itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka Community.
Goal kick.
Kitambaa kimepana, amerusha ndivyo sivyo Lifot.
Mabao ni 2-0, timu ya wakimbizi Combine na mabao mawili. Host Community hawajapata kitu. Wanaendelea kuwa wateja wazuri kwa timu ya wakimbizi.
Kama mapendekezo tu, tunaomba sikukuu nyingine kama hii mtuletee mashujaa hapa waone kabumbu ambayo inachezwa Lupaso kutoka Nyarugusu. Timu zingine ambazo ni majirani tushachoka nao, kunakuwa hakuna upinzani tena. Leteni mashujaa hapa walishuhudie soka kutoka mataifa ya soka DR Congo pamoja na Republic of Burundi. Levie rusha pembeni huku Jean Kaula Mwami wa Tendere. Relax anamwambia mbona mfuate, anacheza Jean Kaula off target.
Kuwa ni goal kick hiyo.
Mabao ni 2-0, timu ya wakimbizi Combine na mabao mawili. Tukumbushe nani alifunga yale mabao, mtangazaji?
Goli la kwanza lilifungwa na uzi nambari 11 mgongoni DJ, lakini pia akaja kufunga Mr Energy Vincent Rodrigue Ashinda, captain wa timu ya D1. Ni combine ya makapteni wote unaowaona ni makapteni hawa. Jean Kaula Mwami wa Tendere, Lepo bin Lepo anamkanga kama chapati offside. Mwambia umeiva lakini sikuachi hadi force. Kocha afundishe nini sasa? Wapite wapi? Labda wapite angani. Hadi force kwenye nafasi, hadi force anamwaga maji katikati huku mali inapita ile. Levien cheza pembeni huku anafanya block tayari best. Cheza katikati huku Jean Kaula Mwami wa Tendere anaokoa na mali ni zama, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya combine ya community. Cheza vizuri Rifat anawekea best kwenye nafasi Justin, ficha mali Justin anajaribu kuingia kwenye box, anakutana na password ya 14 Chief Kiumbe na tayari ameucheza nje, itakuwa tayari ni corner kick. Kona ya kwanza wanapata community.
Tuko live kwenye media mbalimbali pia, ukiwa ni udhamini wa Water Mission. Kwa hiyo unaweza ukatufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na huu ni udhamini wa Water Mission. Ndugu mtangazaji, endelea. Ni siku ya mkimbizi duniani, tupo uwanja wa D1.
Na corner kick, corner kick amesimama, subiri tuone. Anamwaga maji katikati ile sasa ya kwanza anadaka. Sema irudishe, kuna tangazo kidogo hapa. Kuna timu nzima ya medical team ambayo imewasili kwa ajili ya kuchangia damu, kwa hiyo msikilize muhusika.
Siku ya maadhimisho oye! Maadhimisho oye!
Oye.
Kutoka Medical Teams, napenda kuwatangazia tunachangia damu, tuko nyuma ya goli letu hapo upande wa Makere. Tunakaribishwa wote, tunatoa virutubisho vifuatavyo. Tunatoa maji, tunatoa biskuti, tunatoa mchele kama pongezi na shukrani. Tunafanyia, tuko goli la upande wa barabarani kwa wakimbizi. Karibuni nyote, karibuni sana.
Asante sana medical team, tunaomba mfike pale nyuma ya goli la timu ya wakimbizi kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali kutoka kwa medical team. Mtangazaji, endelea.
Na tayari baada ya kusikia tangazo la kuchangia damu, medical team tayari wapo uwanjani hapa, lakini wana vizawadi mbalimbali kwa ajili ya watu ambao watajihusisha, aidha watu ambao wenye mioyo miema ambayo itahusika kwa ajili ya kuhakikisha wanawachangia damu watu wenye upungufu kidogo kwa ajili ya kuweka stop. Itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa community, upande wa wakimbizi. Anaanza tayari Nestori anacheza pembeni kule, Super Maestro de Winge Shimimana Didier Vincent Energy kwenye nafasi anamwekea mzee wa spidi Lebo bin Lebo, na tayari ameongeza dakika moja kwa ajili ya kukamilisha dakika 20 za kipindi cha kwanza. Bin Lebo fundi wa kabumbu anawekea Jean Kaula, anajipanga Jean Kaula
Hiyo ni pasi minazi hiyo, imepaa juu sana hiyo.
alikuwa anapewa pesa ice cream ya maziwa toka Lebo bin Lebo, lakini mwami wa Tendere Jean Kaula El Capitano Maestro akaupaisha juu. Ni moja kati ya wachezaji viungo washambuliaji wazuri, lakini hawana sifa ya kuziona lango.
Ndugu mtangazaji, nimepokea ujumbe hapa unasema wanaweza kufuatilia live katika mitandao mbalimbali kwa udhamini wa Water Mission. Water Mission, popote mlipo, tunawashukuru kwa udhamini mkubwa wa siku hii ya leo. Mtangazaji, endelea.
Mali ya kurusha kwa faida ya Refugees na tayari dakika ni changana na Zirondere kutoka Burundi. DJ, let us get burudani kidogo DJ.
DJ, mziki, watu wapate burudani, burudani. DJ, DJ, leta muziki.
Yes. Bado moja moja haifanyi kazi. Yes.
Mjitahidi mpige mengine mawili huko.
Na baada ya dakika 20 za kipindi cha kwanza kutamatika kwa faida ya Combine kutoka nyumbani, watoto wa nyumbani. Sasa hii ni dakika 20 za mwisho ambazo ni dakika za maangamizi kweli kweli, dakika ambazo zitakuwa na maamuzi ya nani kuwa bingwa wa siku ya leo. Lakini pia sina imani kwamba the Reds watakuwa na nafasi ya kufanya comeback. Watu wa usalama mnaambiwa kibendera huku hana usalama. Mashabiki wameusogelea sana mstari wa uwanja, mstari wa pitch. Tafadhali turudi nyuma, tujirudishe bila kurudishwa. Refari unaambiwa kwamba zingatia muda, zingatia muda. Wapo watu ambao wametoka Marekani na inatakiwa warudi leo leo. Ndege inawasubiri pale airport UNHCR pale.
Mtangazaji, tukumbushe matokeo ya mpaka sasa hivi yakoje?
Ni 2-0 kwa faida ya Combine ya hapa hapa nyumbani. Bado community hawajapata chochote, lakini pia karibu sana dakika 20 za kipindi cha lala salama baina ya community ya hapa nyumbani dhidi ya
Asante. Ni siku ya mkimbizi duniani. Ujumbe wa mwaka huu ni Solidarity with Refugees, tushikamane na wakimbizi katika kuadhimisha siku ya leo, siku muhimu sana.
Grade Yusufu Lule kwenye nafasi, anamwaga maji katikati huku, anayo mali ya timu
Kama lingeponyoka pale.
na refari anasema uwekwe chini pale, amechezea madhambi tayari DJ Shimirimana wanaanza pembeni huko Fofana.
Na ndugu mtangazaji, tumepata ujumbe kutoka kwa Water Mission, ndio wadhamini wakubwa wa mashindano haya na kipindi hiki. Kwa hiyo tuko live kwa udhamini wa Water Mission.
Jean Marie cheza katikati ya uwanja, Mr Energy Bilsen amachia Jean Kaula mwami wa Tendere, fundi wa kabumbu, anapenyeza pes ice cream pembeni kule Grade Yusufu Lule, maridadi sana. Lebo bin Lebo mwaga maji katikati DJ anayo mali tayari, golikipa huyu wa timu ya Community anaicheza mbele kule El Capitano Maestro de Winge, lakini pia Emily anaifuata mali ile, anajaribu kuchop lakini mpira umekuwa ni off target.
Ni siku ya mkimbizi duniani, tuoneshe upendo kwa wakimbizi, tuoneshe amani, na hii huu mchezo lengo lake kubwa ndio hilo la ujirani mwema.
Ni goal kick na hatari Airplan Desa Sumaili naoza huyu wa timu ya Manyuki kutoka mashariki kaskazini mwa kambi ya wakimbizi wa Kikongo ambao wanapatikana hapa Nyarugusu. Anamwanzia Levier, captain wa timu ya Mtetezi, Jean Kaura, captain wa timu ya Jashe Bilombe, mwami wa Tendere, baba mzazi, mwekea pembeni huko Levier kutoka Mtetezi anajaribu kumwaga maji kule.
Goal kick, mpira unatoka nje, ni goal kick hiyo kuelekea timu ya Combine ya wakimbizi.
Yani unaweza ukaiita ni combine ya makaptain, wamechagua makaptain, wachezaji wengine ambao ni hatari wamewaacha kwa sababu walijua mechi itakuwa ni ya kawaida sana. Mngejaribu kutuletea mashujaa hapa mngekiona cha mtema kuni.
Na ndugu mtangazaji, wakati wa mapumziko wanasema timu ya wageni wanasema uwanja ni mbaya, wanasema uwanja sio rafiki kwao.
Na wanza tayari Nestori best Nestori tena anaficha mali ile, anamdanganya vizuri. Amecheza ndivyo sivyo, Kabumbu huyu anauanza pembeni. Best Justin ficha mali ile, Justin anacheza wapi? Uwanja mbona kama wamekuwa ni wachache. Chris weka pembeni kumtafuta Best, ficha mali ile, jaribu kuweka boli katikati. Chris anayo mali, anamwekea tena Best kwenye njia za kupita. Chief Kiumbe, Kapitano Maestro, offside tayari Best.
Tuko live kutoka uwanja wa D1 Nyarugusu Camp. Ni mchezo mzuri sana kati ya timu Combine ya wakimbizi na ya wenyeji wa Tanzania.
Air plan, air save, Desa Sumaili anasimama nyuma ya mpira, golikipa huyu hatari zaidi kama level za kina Kamara na Jingwi Dihara. Anaanza katikati huku Didier Shimirimana Anacheza kule Mercedes. Chief Kiumbe, fundi wa kabumbu,
Ni faul hiyo, faul hiyo kuelekea kwa timu ya Combine ya wakimbizi.
amchezea mazambi Captain Krish.
Amefanya madhambi pale, ni umbali wa takribani kama mita kama 45 hivi kutoka kwenye lango, ni mbali sana na lango la timu ya Combine. Host Community wanapata free kick, mchezaji bado yuko chini anapata kidogo matibabu.
Captain Krish anamwambia refari, mbona wana miili mikubwa sana hawa kama wa Cameroon? Sio miili njegere zinafanya kazi. Watoto wa 2000 wote hawa ambao mnawashuhudia ndani ya dakika 40 za mchezo huu. Usishangae ukajiuliza wanatoka wapi, ni wa hapa hapa nyumbani, wala lami hawajui. Huwezi kutoka bila kibali brother. Foul free kick, anasimama Max 8, anacheza katikati kule Airplan Desa Sumaili anayo mali na anaangalia pembeni huku anamwanzia Jamari toka Ghetto Boys. Cheza pembeni vizuri Levien kwenye njia za kupita. Anacheza bodi katikati kujaribu kumtafuta Pin Lebo, Lebo offside.
Alijenga kibanda pale mchezaji, kwa hiyo ni offside.
Yasin Saif. Golikipa huyu wa timu ya Combine ya Community anamwambia Fofana njoo uanze hii. Lakini
Kona kuelekea timu
Jean Kaula Mwami wa Tendere anacheza katikati kule Jean.
panadaka
Saif Yasin. Ya kwanza ile anacheza anamwachia moja kwa moja ndani Fofana kwenye njia za kupita. Cheza vizuri Alphonse, lakini Mulumba Lule Chief Kiumbe, wow! Mali nakubali Amina anatafuta mpira kwa kocha na Vishwa Gauni anaambiwa fika Young Boys pale ukachukue vipimo, nimechukua tayari. Levie Jackson Jean-Marie Page wote wawili waliwahi kucheza ndani ya timu ya Miracle Football Club. Mali ya kurusha kwa faida ya Community Combine Best. Cheza vizuri sana Justin anamwachia vizuri sana Mexedi, lakini mtandao umekuwa ni mbovu. Sumaili Desire
Ndugu mtangazaji, kwanza tusome ujumbe kidogo hapa. Siku kubwa, wadhamini wakubwa ni DRC kitengo cha ujirani mwema, lakini pili tunawashukuru NRC ARD kwa kuhakikisha uwanja upo salama na vumbi limepungua. Lakini pia tuna JRS, NRC, CWS kwa kuhakikisha zawadi na makundi za makundi mbalimbali, lakini pia DRST, Uneba Tanzania, TRSS tunawashukuru sana kwa michango yenu mingi mingi. Endelea mtangazaji.
Levien cheza kwa kabisa kwa njia za kupita Shimirimana cheza vizuri sana Levien kwenye nafasi maga maji pembeni huku jaribu kumtafuta Didier, lakini amefanyia tayari block. Nestori na mali imetoka nje tayari, itakuwa ni ya kwanza. Saif Yasin Manzi ya Nestori cheza pembeni huku Best cheza sifuri kabisa. Yasin Saif wanacheza combine ya Community kama amerizika hivi. Cheza huku Chief Kiumbe Jean Kaula Mwami wa Tendere fundi wa kabumbu anachezewa faulu tayari na Krish.
Lakini ndugu mtangazaji, tunakumbushwa kuwa jezi za marefari zimetolewa na ARD, kwa hiyo tunawashukuru kwa mchango wao pia. Endelea mtangazaji.
Ikiwa foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Community. Chief Kiumbe baba mzazi, password ya 14 inasimama kwenye nafasi ya kucheza free kick ile toka timu ya Young Boys, lakini pia kuna mabadiliko hapa. Chief Kiumbe anaweka pembeni huku kujaribu kumtafuta Levie, tayari amejenga banda offside.
Ni siku ya mkimbizi duniani, kauli mbiu tushikamane na wakimbizi, tuoneshe upendo, tuoneshe amani, na huu mchezo ndo lengo lake kubwa sana, kuwa na mshikamano na wakimbizi. Tuendelee.
Yasin Saif anamwachia Nestori, cheza pembeni hapa Best anakutana na Jean Kaula mwini nyumba, cheza vizuri sana Vincent baba mzazi anawaandika tu, anasema nyinyi daraja la chini sana. Jackson amenyimama, jaribu kucheza pembeni kule, mali ipo juu Best. Jackson amenyimama, Vincent fundi wa kabumbu, Didier wanayo mali, wanacheza kama miguu ina macho, anamkaanga vizuri huko, anakutana na Best, anamwachia Justin kwenye njia za kupita, anakata umeme Jean Kaula Mwami wa Tendere.
Mali imezama nje tayari. Justin
Tukumbushe majibu mpaka sasa yakoje?
Matokeo ni 2-0 kwa faida ya kombaini ya wakimbizi. Cheza kule Lucas Buda, Paulo mwaga maji pembeni huku Air Save anamwangalia vizuri, anasema unacheza kama mtoto wa miezi 6 braza. Kaza buti Biliseni, fundi wa kabumbu Lule Mulumba, Bratel Chief Kiumbe, Jean Kaula Mwami wa Tendere, baba mzazi baba Biliseni. Hii ni kama timu ya taifa tu, wamechuja na kuchujilia. Cheza vizuri sana Bilisen kwenye nafasi, cheza pembeni huku kumtafuta Jackson,
Piga kule hatari sana kule, inakataa pale. Nini hiyo madhambi pale? Tunaambiwa nini pale, ndugu mtangazaji, nini imetokea pale?
amecheza ndivyo sivyo, Amenimana Jackson kutoka timu ya Thessalonica Cameroon, mwili umejaa kweli kweli, anakula mbuzi peke yake.
Ametimba njegere pale,
Ni mchezaji huyu wa kulipwa hapa hapa, tuna mataifa hapa, anatoka mkoa wa mbali sana wa Makamba huyu. Cheza pale Mwami wa Tendere Jean Kaula Krish anakutana tena na Jackson, anamchezea faul Lifat. Lifat amechoka, dakika bado ya 30 braza.
chia lango, faulu hiyo.
Je, 90 mtaweza?
Wanataka kufanya mabadiliko pale, mtangazaji, wafanye mabadiliko pale. Kibao kimenyoshwa pale, nani anatoka nani anaingia, tuambie pale.
Anatoka mchezaji nani? Anatoka Didier Nshimirimana, nafasi yake inachukuliwa na Mbara mzaliwa kutoka timu ya Feba Nkolele, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Barakamosa, lakini pia anatoka Hard Force, nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 5 Andrew
Timu zote mbili zinafanya mabadiliko. Mtanange unaendelea, mtanange unaendelea pale, pigwa ndefu kule, inakataliwa pale, nini pale,
Jean Kaula. Weka boli kubwa mzaliwa first touch, anakutana na first, cheza vizuri sana first touch ya Andrew.
amekutana na beki kisiki pale.
Ameondoka Justin, anacheza pembeni huku Chief Kiumbe weka boli katikati, Mbara mzaliwa anapishana na gari la mshahara, cheza Lifat, cheza ndivyo sivyo. Air save Desa Sumaili anachukua mali ile.
Ndugu mtangazaji, washukuru wadhamini wetu DRST, Good Neighbors Tanzania pamoja na TRSA kwa kutoa vinywaji baridi. Tuendelee mtangazaji.
Fofana weka pembeni Andrew Lucas Buda, mali imezama nje. Pilsen anamwanzia Jean Kaula Mwami wa Tendere, anamwaga maji pembeni kujaribu kumtafuta Jackson Amenimana, lakini Lifat yuko mbele. Amenimana Jackson anagonga Paul Lifat. Ukisikia pinjo pinjo, wanaanza sasa community baada ya kuona wana matumaini, wanaanza kiatu na itakuwa ni kadi ya kwanza kabisa ya manjano, anapigwa mchezaji Lifat uzi nambari 3 kutoka community ya Grace.
Kadi ya njano hiyo ni kadi ya kwanza. Kadi ya kwanza hiyo ya manjano ni onyo kali sana hilo kwamba usifanye madhambi uwanjani. Huu ni mchezo wa kirafiki, ni siku ya wakimbizi duniani. Tuko uwanja wa D1 kutoka kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Tuendelee mtangazaji.
Maji tayari ameanza kuzidi unga. Community wanadai mpira uishe tu, washafanyiwa ukatili wa namna yoyote uwanjani ule, na bado mateso yako pale pale. 2-0 kwa faida ya wakimbizi.
Na mtangazaji, hapo ni sehemu nzuri sana, mpigaji mzuri wa mguu wa kushoto pale.
Anasimama Yusufu Grade Lule Mulumba, uzi nambari 2 mgongoni, kutoka timu ya Jashe Bilombe, mzee wa left foot.
Tunawashukuru ARD kwa kuhakikisha uwanja unachezeka, uwanja mzuri, hamna vumbi. Tunawashukuru sana ARD.
Free kick. Anacheza Lule! Super save, cheza vizuri sana Vincent, bado. Tena Lifat, now it's a corner. It's a corner.
Tangazo kwa Good Neighbors popote mlipo, Good Neighbors Tanzania popote mlipo, tunaomba zawadi yenu muipeleke nyuma ya jukwaa kuu. Good Neighbors, zawadi yenu muipeleke nyuma ya jukwaa kuu.
Justin cheza ndivyo sivyo.
Mtangazaji, endelea na matangazo.
Password ya 14 kwenye njia za kupita Jackson Amenimana, mzee wa spidi Jackson anacheza safe Yasin. Cheza ndivyo sivyo. Eze weka juu kule Grade Yusufu Mulumba Lule anamwaga maji pembeni huko. Ebo bin Lebo tayari amejenga banda na itakuwa tayari ni offside.
Wanafanya mabadiliko mengine timu ya Kombaini ya wakimbizi.
Na tunawashukuru JRS, CWS pamoja na NRC kwa kutoa zawadi katika makundi mbalimbali. Tuendelee mtangazaji.
Nestori cheza katikati ya uwanja, Chief Kiumbe Best ondoka na kabumbu Best cheza pembeni kule, anakataa tayari Mlipwa Levien Best anarusha katikati, Andrew Lipat Best tena kwenye njia za kupita, anacheza ndivyo sivyo, password ya 16 baba mzazi Jackson fundi wa kabumbu. Bilson anacheza pembeni huko, Bin Lebon Lebon anaunganisha moja kwa moja kama timu ya taifa ya Tanzania. Lule Grade mwaga maji kama Mohamed Hussein Zimbwe cheza katikati, mzaliwa Mbala Jean Kaula mwami wa Tembele
Ni siku ya mkimbizi duniani, tupo live B1 uwanja wa Nyarugusu.
mali
Tuendelee mtangazaji.
Lebon Bin Lebon Jean Kaula anacheza foul tayari na jezi nambari 12 Emil. Wanafanya mabadiliko timu ya wakimbizi, yupo mwalimu wa kabumbu inspector, mmoja kati ya mafundi kweli kweli, anatoka Bin Lebon Lebon, nafasi yake inachukuliwa na Lawi Asensio, fundi wa kabumbu huyu.
Mabao ni 2-0 yaliyopatikana kipindi cha kwanza kwa timu ya Kombaini ya wakimbizi. Timu ya Watanzania bado hawajapata bao. Free kick.
Nyuma ya mpira anasimama password ya 14 Chief Kiumbe
Ni siku ya mkimbizi duniani, kauli mbiu tushikamane pamoja na wakimbizi.
anacheza kule pembeni, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na Yasin Saif anashikilia mali, anacheza ndivyo sivyo. Chief cheza vizuri Lawi, mpira wa kwanza anamwekea Bilson, anaichanja Jackson Kaula kule offside.
Off target na inakuwa nini hiyo? Tuone mabadiliko, nani anatoka nani anaingia mtangazaji, na ni timu gani inafanya mabadiliko?
Ni community ambao wanafanya mabadiliko tayari. Atatoka Emil na nafasi yake itachukuliwa na majina ya Biblia Elisha. Wapi na wapi Elisha akacheza mpira.
Hayo ndo maajabu ya dunia.
Save Sumail jaribu kumwekea mzaliwa Mbaraka kwenye kwanza pale goli
Golikipa anakuwa kama kima pale, anadaka maridadi pale.
Wanauanza tayari. Andrew anasema njooni huku, Wilson anachukua mali, mwachia Asensio, tafsiri inasema foul.
Timu ya wakimbizi Combine imekosa nafasi nzuri ya kujiongezea bao la tatu kwa umaridadi wa goalkeeper
Anatoka center strike ambaye alikuwa anacheza kama wanasema kwa lugha ya Kiswahili atakade points, ambao hawajaenda shule, hawajasomea Cuba watajua wao. Lakini pia anaingia Elisha baada ya kushindwa kwenye nafasi ya mpira, wameamua kuwekeza kwenye imani.
Onana.
Anaingia Elisha anacheza kule, ndivyo sivyo. Password ya 16 baba mzazi Grade Yusuf Jean Kaula Lule cheza vizuri sana na mkanga kama chapati, anamwambia njoo brother. Password ya 14 Grade Yusufu cheza katikati huku, Mbala mzaliwa anaondoka na mali. Bilson weka pembeni kumtafuta Jackson, lakini Lipata na mzigo brother, kocha uoni hivi kweli?
Mpira wa kurusha huo, mpira wa kurusha kuelekea timu ya host community. Tuendelee mtangazaji.
Mali ya kurusha faida ya timu ya wakimbizi. Wanafanya mabadiliko tena timu ya taifa ya hapa nyumbani, anatoka Air Save, lakini pia anaingia mikono elfu,
Anatoka goalkeeper mrefu pale, anaingia goalkeeper mwingine maridadi. Ni katika kupeana fursa sawa za kuonyesha vipaji vyetu.
anatoka Deza Sumaili, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na golikipa bora ambaye bado anashikilia tuzo ya golikipa bora Asante Onyangi Sawa, fundi wa kabumbu kutoka Alliance of Force.
Onana anatoka, Deza ametoka. Tunawashukuru wadhamini wote popote mlipo, mashirika yote yote kwa kufanya siku ya leo ipendeze. DRC, NRC, ARD wote tunawashukuru sana, lakini pia watazamaji wote mlioko hapa ukumbini au uwanjani tunawashukuru sana kwa kuja. Tuendelee kufurahia mchezo wetu.
Password ya 14 cheza vizuri Best, anacheza ndivyo sivyo. Best mwachia vizuri Justin Jean Kaula anakutana na Justin, walishawahi kukutana mara nyingi hawa.
Chris cheza pembeni huku Andrew
Na mtangazaji, nakumbushwa hapa tuendelee kufuatilia pia ya akaunti mbalimbali za UNHCR mtandaoni, kuna jumbe mbalimbali za siku ya leo. Hii yote ni kutaka kuungana na siku hii yetu ya leo inayosema Solidarity with Refugees. Tuendelee mtangazaji na matokeo ya mpira.
anacheza ndivyo sivyo, mchezaji Mexedi akimchezea Jackson Hamenyimana, lakini pia wanafanya mabadiliko, anatoka Leviev na nafasi yake inachukuliwa na captain wa timu ya Hodari. Nilikwambia anatoka captain wa TM Tetezi, lakini nafasi yake inachukuliwa na captain wa timu ya Hodari, ni combine ya makapteni. Na moja kwa moja itakuwa ni foul free kick. Chief Kiumbe weka boli katikati, ni story anacheza Mexedi Jamari anamwekea Lule kwenye nafasi Grade Mulumba Yusufu Mr Energy Bilson Grade. Grade anacheza maji katikati huku ni story mwekea golikipa Saif Yasin na anachukua mali ile. Awaza katikati ya uwanja jaribu kuzuia Chief Kiumbe, hawashambuliwi tena, wanazuia wakati wao ndo wanafungwa, hawataki idadi ya magoli kuwa mengi, walisha surrender tayari. Lule cheza sifuri, Jamari Lule tena. Kocha afundishe nini? Nini sasa? Hata wapewe Pep Guardiola hawezi kufanya lolote hawa. Cheza vizuri sana mwami wa kabumbu Asensio Inspector, sio J plus. Anakataa
Kataliwa pale, hiyo ilikuwa ni hatari sana.
Nestori jaribu kuficha mali ile, weka boli katikati kule. Lule Jean Kaula mwami wa Tendere, Jean Marie Grade Yusufu Mulumba Lule Jean Kaula mwami wa Tendere, wote wakitoka timu za Yashe Bilombe. Cheza ndivyo sivyo. Andrew Yusufu Lule Asensio mwami wa kabumbu wanacheza ndivyo sivyo. Buda anapoteza mali tena, Krish anasubiri mpira utoke. Itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Combine ya hapa nyumbani.
Tufuatilie mitandao ya kijamii ya UNHCR Tanzania, tutakutana na jumbe mbalimbali kutoka kwa wadhamini wa siku hii ya leo, jumbe mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa kuwa na umoja na wakimbizi. Mtangazaji, tuendelee.
Ficha mali ile, Asensio fundi wa kabumbu weka pembeni huku Dewinge anamwaga maji pembeni, anakataa Fofana kwenye nafasi. Super Maestro Dewinge anacheza kule Mexedi. Jean Marie anapatwa na mchezaji Justin, wote wawili waliwahi kuwa ndani ya timu ya Miraka Football Club na sasa hivi mmoja yuko Buffalo na mwingine anacheza Ghetto Boys. Chief Kiumbe password ya 14 mgongoni kutoka Young Boys. Mr Energy, Chief Kiumbe tena Mr Energy, wana level ya juu sana hawa brother Energy na Kabumbu. Amechezewa faulu na Mexed, umekuwa namba 6, umekuwa namba 10, 10 kwa 10 alikuwa anakabana, lakini anasema brother, level yako ni ya high sana, level ya juu. Jean Marie Grade Yusufu Mulumba
Pia tukumbuke medical teams wanatoa huduma ya afya pale nyuma ya lango la timu ya Host Community, fikeni pale kupata huduma ya afya pia.
Bala mzaliwa Sefu Yasin na waza pembeni huku Lifat
Red Cross pia wanatoa huduma ya afya, jisikie huru kuchangia damu.
cheza katikati ya uwanja Andrew Mexed, kumradhi, Andrew cheza vizuri sana Andrew pembeni huku Best ficha mali ile, anakutana na password ya 14. Cheza vizuri Krish anapoteza mali ile. Nestori ondoka na mali Nestori anaodanganya vizuri, wote wameshakaga mshahara. Cheza vizuri sana, cheza vizuri sana Buda Nestori Buda anafanya block tayari, cheza vizuri tu Jean Marie Nestori afanya block Jean Kaula Super Maestro de Winge Jackson Hamenyimana cheza sifuri. Chief Kiumbe kwenye njia za kupita El Capitano Maestro de Winge
Pale
tayari na mchezaji ndani Fofana
hiyo ni faulu ikubaliki.
ya kuelekea upande wa timu ya Community. Kumbuka matokeo bado ni 2-0 kwa faida ya wakimbizi.
Referee anatoa onyo kwamba mchezo ni wa kirafiki, tusiumizane. Ni Solidarity with Refugees, tunasherehekea siku ya mkimbizi duniani tukiwa live Nyarugusu D1 ground. Tuendelee mtangazaji.
Wanafanya mabadiliko tena timu ya Ya host community ambao wanaonekana kuzidiwa kweli kweli, chakula ambacho walipewa watakuwa wakushiba hawa.
Host community.
Anatoka Captain Krish, lakini pia baada ya Elisha kuingia anaingia mzungu kutoka Zanzibar anaitwa YT Charles. Wameanza kuchanga, ni Tanzania wala sio Makere hawa, ni Watanzania wote kwa ujumla kutoka timu ya taifa, ni timu ya host community hapa Tanzania. Ingia YT uzi nambari 2 mgongoni, baada ya Elisha kuwekeza kwenye imani, wameamua kuwaleta Wapemba sasa wajaribu kuwazuia wakimbizi. Jean Kaula Mwami wa Tendere nyuma ya mpira anamwaga maji katikati kule. YT kweli ni Mzanzibar halali, anacheza first touch. Jean Kaula anawadanganya vizuri, Lifati cheza best, amewekea vizuri sana Maxwell Best, fundi wa kabumbu acheze wapi? Best
Inapigwa chenga nyingi pale, inapigwa ndefu namna gani?
anajaribu kuweka kofi katikati kule, mashine ya kazi anaanzia Jean Marie relax kweli kweli. Jean Kaula Mwami wa Tendere, Grade Yusufu Mulumbalule kwenye njia za kupita, Jean Marie, Jean Kaula, Jean Marie tena kwenye njia za kupita, Buda. Wote wamekuwa mabeki sasa. Tui Jean Marie mzee wa kutera anacheza mali ile. Fofana Buda anaweka katikati ya uwanja, cheza Lifati Best kwenye njia za kupita, anamtafuta Justin, offside.
Tunawashukuru mashirika mbalimbali kwa michango mingi, zawadi, jezi. Tuendelee kufurahia siku ya leo, ni siku ya mkimbizi duniani. Tuko live D1 ground kutoka Nyarugusu camp.
Na tayari refari wa mchezo anasema ziongeze dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 40 za mchezo huu wa kata na shoka baina ya kombaini hizi mbili, host community dhidi ya wakimbizi. Anaanza Onana, anamwekea Dewinge kwenye njia za kupita, Mwami wa kabumbu huyu anajaribu kumvisha gauni lakini anacheza foul tayari. Best na itakuwa ni free kick. Unaweza ukajiuliza sauti hii ambayo unaisikia ni sauti ya nani? Ni sauti ya asali na maziwa kutoka Captain El Milagroso Sango the Empire on the fire. Unaweza ukanipata hapa kambini tu, wala hakuna mwingine kama yeye unayemsikia. Siko peke yangu, niko na fundi mwingine mchambuzi mzuri wa kabumbu kutoka Nairobi, Kenya.
Bao ni 2-0. Tuendelee kufurahia mchezo. Bado dakika karibu 3 tumalize mtanange huu hapa.
Asimama Jean Kaula Mwami wa Tendere, super maestro. Tunazoea sana kumuona akiwa na uzi nambari 8, lakini leo ana uzi nambari 16. Ni jezi ambazo wamepewa kama zawadi na ameamua kuanza kuachia sasa wadogo zake na wenyewe wa enjoy na jezi nambari 8. Subiri tuone, tunacheza dakika ya kwanza tayari imeyoyoma ndani ya dakika 3 ambazo ziliongeza kwa ajili ya kukamilisha dakika 40 za mtanange huu wa combine zote mbili, siku ya kuidhinisha siku ya wakimbizi duniani. Jean Kaula anachop katikati kule, anasema, na mpira utakuwa ni wa kuelekeza upande wa combine ya wakimbizi. Yasini Saif anamwachia Nestori, Nestori anamwambia niachie, na uanza katikati ya uwanja. Chief Kiumbe, password ya 14 Mbirsen. Jean Kaula Mwami wa Tendere kwa njia za kupita, Asensio
Timu ya Combine ya wakimbizi inaonyesha utaalamu wa soka. Timu ya Watanzania inafundisha soka la kitaalamu zaidi la kisayansi, na tumeona bao la tatu lilitengenezwa vizuri. Timu ya Watanzania mwakani mjiandae, mje na mambo mapya.
Soka linatengenezwa vizuri. Fofana pressure ambazo ameweza kucheza baba ni zile ambazo unaweza ukajiuliza na kirokoteo tu munyavu baba, rokotea munyavu kule. Madaktari tayari wanawasili, lakini Sina imani kama alichezewa madhambi, zitakuwa ni pressure za mbio ambazo wanapelekwa hizi Sofana Ndambi.
Asante mtangazaji, tunaona ni mabao matatu timu ya Watanzania kwa mwaka wa tatu mfululizo wanaendelea kuwa wateja wazuri wa timu ya wakimbizi. Tuendelee mtangazaji.
Anatolewa nje tayari na madaktari kutoka Red Cross Roger Hispaniola Tanzania, na tayari wamerudishwa kati, wameshenyetwa na wanawaambia rudini kati huku tuanze. Walikuwa wanalia toka mrefu kwamba mpira utamatishwe tu mapema na refari, usingeongeza dakika 3 refari, labda wangeishia 2 tu.
Na tuwashukuru wote mliokuja kushuhudia mtanange huu, lakini tuwashukuru wadhamini wetu ARD kwa kutoa jezi za marefari na kuhakikisha uwanja ni mzuri kwa mchezo.
Na wako best tena White anapoteza mali Jean Kaula, na dakika 40 za mtanange tayari zimetamatika.
Kwisha.